Kama umeongezea umeweka 91, 91 shillings per liter, jamani, mama yako na unaelewa kabisa kuangi na pesa. Ndugu yako ambaye kabisa anakaa huko reserve kabisa, Kajiado huko reserve, Sugoi, ambaye hata kwa vote hiyo taa ni ngumu, anaenda kununua taa shilingi 30 bob, alafu unamwekea mafuta 90 91 shillings, ana expect anunue. Kama wewe si mnyama, hiyo mnyama ni mgani? Wasalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Ndugu Salim Nganga. Leo nataka nichovi kidogo kuhusu hii mambo ambayo ilifanyika tangu juzi mpaka jana. Jambo la kwanza, na washukuru wenye magari kwa ukadri ya uwezo wangu kwa sababu ya kazi ambayo aliyofanya jana na juzi. Ya kwanza, walionyesha serikali kwamba imeongozwa na watu wasiojielewa, watu ambaye kazi yao ni kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Ndiposa wakatemsha, wakasema kwamba kuwa na mgomo. Kwa wale ambao walikuwa nadhania kwamba kulikuwa na maandamano, ole wao, kwa maana sisi jana ilikuwa mambo, jana na juzi ilikuwa mambo tu, watu wagome, kuwe na mgomo ndio bei ya mafuta iteremke, kwa sababu tangu jadi hatujawahi pandisha diesel ikawa juu ya petroli. Ya pili, hajawahi kuwa na bei imepanda within a duration of 13 days ikapanda mara mbili. Kumbukeni kwamba hii ilipanda na jambo ambalo ilikuwa ya ajabu, wakati ambao serikali ya Kasongo ilikaa chini na ikaangalia kwamba inastahili kuongeza na shilingi 40. Kisha baadaye walipoongeleshwa wakala shilingi 10. Wakafanya the same wakati juzi tulilala tukaamuka ikiwa imeongeza na shilingi 46. Wakati ambao tulianza kupiga kelele jana, ndio wakaenda tena kutoa shilingi 10 kama kawaida yao. Na hiyo shilingi 10 uelewe kwamba si kwamba wametoa wakatupa, bali wametoa na wakaongeza kwa mafuta ya taa. Hiyo ni kuonyesha kwamba wametoa kwa ule ile walikuwa afadhali anaweza kwa vote kununua diesel, akateremshiwa kwa ule mtu maskini wa hai, wale ambaye Mheshimiwa Ruto alikuwa anasema ni walala hoi, wale ambaye hawezi kuafford hata chakula, wale ambao wanakaa beyond 100 shillings, yani less than a dollar. Ndugu zanguni, hii ni serikali ama ni shetani mpya? Nataka kuuliza swali ili muweze kuelewa. Kama hao si maibilisi, watu wasiojua lali wala alamu. Ikiwa kwamba unaweza kutoa sema kwamba nimetoa hii bei kwa diesel ambayo ndio inawekwa kwa kisiagi ya kusiaga mahindi kwa ule mtu maskini ambaye hajiwezi, tena umeiongeza kwa mafuta ya taa kwa ule mama wa reserve, kwa ule mzee wa reserve, kijana wa reserve ambaye anatumia kakoroboi, hawezi kuafford stima, hawezi kuafford hata taa ambayo iko na heshima zake, anatumia kakoroboi, nisikie nitandike, na hapo ndio umemwongezea bei. Sasa hii tunayezungumza mafuta ya taa, uelewe ni kwamba ni shilingi 91 lita moja. Jamani, kama umeongezea umeweka 91, 91 shillings per liter, jamani, mama yako na unaelewa kabisa kuangi na pesa. Ndugu yako ambaye kabisa anakaa huko reserve kabisa, Kajiado huko reserve, Sugoi, ambaye hata kwa vote hiyo taa ni ngumu, anaenda kununua taa shilingi 30 bob, alafu unamwekea mafuta 90 91 shillings, ana expect anunue. Kama wewe si mnyama, hiyo mnyama ni mgani? Nataka tuangalie ukweli wa mambo. Hatuna chuki na mtu wala sina ubaya na mtu. Nataka tuangalie ukweli. Kama watu wa petroli wenye magari, kwa kweli mmefanya jambo la maana, lakini kuna mahali ambayo mmekosea, kwa sababu ni kama mmekaa chini mkawa convinced, kwa sababu ile mambo mliokuwa mkiongea juzi na ile mmeongea jana, inaonekana kwamba hiyo kicheko yenu ina sababu, na mtu mwenye akili ameangalia akaona hapo kuna maneno ambayo yalifanyika ambayo si ya kawaida. Ndugu zanguni, wakati ambao tunasema tufanye jambo tufanye kwa roho moja. Kwa kweli mwaconvince watu wote na mkafanya watu wote wakakaa kwa nyumba, lakini mambo ya mafuta kwa hizo masiku ambayo amesema siku 7, ikiwa kama haitakuwa, tafadhali ninaomba tuungane na nyinyi tuwe katika maandamano to make sure kwamba hii serikali imewekwa completely once and for all, kwa sababu kitu ya kwanza, hao ndio the obstacle of change in this country. Neno la pili, kwa hao vijana, wale vijana ambao wanayumbayumba huko barabarani wakisema kwamba hawa watu wanasumbua serikali kwa sababu ni wa watu wa one term. Nataka kuambia leo, kama nyinyi mko two term Na mafuta yenu ni bei rahisi. Tafadhali nendeni mnunue ngari zenu zile ambaye ziko mnaweza kuweka mafuta ya maji ambayo mtakuwa na bei rahisi na mfanye. Hakuna haja ya kushinda mkipiga kelele mkisema hao watu wa mlima walikaa. Kama watu wa mlima walijaribu wakaunganisha, kama vile ambayo Omari alikuwa anasema watu wa mlima sio si wamekaa chini wakasema wazimie watu wale wengine. Tafadhali, kama mnaona watu wa mlima wanawanyanyasa na magari zao, nendeni kwa duka ya ngari mnunue ngari, hazikununua zote. Wacheni ujinga, alafu tena tuweze kusonga mbele. Hakuna haja ya kuwa kama mnazungumzia mambo ya vitu za watu wengine. Unataka kuwa wewe ni chairman wa mnanda naona ng'ombe. Hiyo haiwezekani. Ni lazima tuangalie ukweli. Ya tatu, serikali ya Kenya ni lazima itreat kila mtu equally, si mambo ya kufanya mambo kiholela holela. Niambie yule mtu ambaye anaenda Kisii alikuwa analemewa, anakaa mwaka mzima ndio aende nyumbani kwa sababu ni bei ni 1000. Sasa hii umemwekea 2200. 2200. Hebu niambie ataenda nyumbani namna gani? Hiyo ina maana kwamba watu wakwame hapo na hawezi kusonga. Kwa wale ambaye uko na akili timamu, ule ambaye uko na akili timamu anastahili kuwa anasema ni one term. Ukiona mtu yote ambaye anasema ni two term, either yuko na vacuum between the ears ama nini ama yeye mwenyewe ni akili punguani ama eko na mental problem. Hiyo ndio ile kitu ambayo mimi naamini na ninajua, kwa sababu kitu ya kwanza si kwamba tunamvuta Mheshimiwa Ruto, si kwamba tuna chuki na Mheshimiwa Ruto, lakini ukweli ukiangalia Article 10 ya katiba ya Kenya, ukiangalia Article 10 ya katiba ya Kenya inasema kwamba huyu mtu awe na utu, huyu awe ni patriot, ni mtu ambaye anajua nini ambaye anafanya, angalie human rights. Lakini ikiwa kama uangalie basi inakuvuta. Kwa hivyo sio mimi namvuta, lakini Article 10 ya katiba ya 2010 inasema kwamba huyu bwana astahili kuwa president of the country. Nikimaliza, nataka tuelewane. Wale vijana ambao mnatembea, wacheni kukenjeri watu wengine na wacheni madharau ndogo ndogo. Kuna jambo ambayo nimeona hapa hivi ya bwana ambaye ametoka Burundi, yeye mwenyewe hata Kiswahili hajui, Kizungu hajui, yeye mwenyewe huko anavaa kakofia ka UDA. Na una expect wewe mwenyewe ukenjeri watu ukituambia two term, na wewe hata umetoka Burundi, ati kwa sababu si bibi yako si anakaribiana si na nani hiyo bro, una expect vijana wa wale ambao wanataka change of this country watakunyoyosha. Ya pili, kwa huyu ambaye unaanza kuchora picha ya ule ambaye watu wanasema wanawanyanyasa na unapita katikati yao kuwaonyesha, hiyo ni kukenjeli, na ukikenjeli expect mabaya ikupate. Mungu awabariki, Mungu awape heshima na Mungu awape hekima na Mungu awafungue Kenya waweze kuelewa. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen.